Ni majira saa 7 mchana katikati ya jiji la Dodoma. Msafara makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu, unafika katika makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Dodoma. Lengo la ujio huu ni kuliona gari lake alilokuwemo wakati aliposhambuliwa mnamo Septemba 7 mwaka 2017. Hata hivyo, dhamira yake hiyo inagonga mwamba kutokana na maafisa wa jeshi hilo kumwambia hawana taarifa na ujio wake. Lakini baada ya majadiliano ya muda wa dakika 15 na baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi, gari la Lissu pekee linaruhusiwa kuingia katika uwanja wa jeshi hilo, huku msafara wake ukibakia nje. Hata hivyo, nia ya Tundu Lissu kuliona gari lake inagonga mwamba baada ya kuambiwa RPC mwenye mamlaka ya kumruhusu kuliona gari hilo kutokuwepo.
Habari yako?
Nzuri sana baba.
Hujambo? Habari za huko?
Sijambo, shikamoo. Kwema tu.
Naendeleaje nao?
Tunaendelea vizuri. Habari za hapa?
Hatujambo. Ya.
Ina alhamdulillah.
Naendeleaje? Shwari. Mungu akutunze.
Amin.
Ndio.
Amin. Si hatufahamiani, labda unanifahamu mimi.
Nakufahamu. Kuna asiye kujua?
Sawa. Naomba na wewe nikufahamu.
Mimi naitwa SSP Rugazia.
Oh, Rugazia.
Rugazia.
Wale kina Rugazia marafiki zangu.
Huko huko.
Sawa sawa.
Ya.
Nashukuru. Niliongea na RPC kwa simu nikiwa njiani.
Ndio.
Kamwambia kwamba nataka kuja kumuona. Lakini kikubwa nilikuwa nataka nije niangalie ile gari yangu. Sijawahi kuiona.
Wewe kwa nini huje kutusalimia kwanza kabla ya gari?
Si ndio maana nimesema, si nilisema nije niwaone, ndio maana niko hapa.
Mungu alishakuponya. Ulisema kikubwa.
Nikisha inabidi tusalimiane kwanza, sio?
Sasa nani? Afande RPC hayupo. Amekwenda kwenye shughuli za kazi, yuko nje.
Aliniambia kuna mahali kuna ajali imetokea huko.
Kongwa la Fiesta.
Yeah.
Nadhani aliondoka usiku, kwa hiyo hajaja. Na sijui ulijua ndani ya dakika sekunde si nyingi nilikuwa eti hapa ni saa ngapi? Hapa hii nilikuwa nampigia.
7:27.
Kwa hiyo unaweza ukaona ndani ya dakika 5 6 nilikuwa nampigia kupokea. Sasa sijui yuko njiani na nini. Kwa hiyo saizi hayupo.
Kama hata
Na hata staff hayupo.
kama inawezekana, na mimi sijui taratibu zenu ziko
Hayupo. Hayupo, angekuwepo na amekwambia uje umuone, shida nini?
nachosema kama inawezekana, kama inawezekana, isipowezekana niambie tu, kama nimsubiri. Kama inawezekana nikapelekwa kwenda kuiangalia hiyo gari, alafu nimsubiri tuje tuzungumze.
Mimi nadhani umsubiri, kuna mazingira mengine unajua na vitu ambavyo ni level yake.
Aha.
Mimi level ya kupokea kwa sababu saa hizi mimi ndo nipo hilo nalifanya, lakini pia angekuwepo ningekwambia nenda umuone.
Sawa sawa.
Na kwa vile mmewasiliana, nadhani unaweza ukazunguka, najua una mambo mengi, unaweza ukazunguka sehemu baada ya muda atakuwa amerudi.
Sawa sawa. Basi sawa vile vile. Tarudi kwenye saa 8, saa 8, 8:30 hivi.
Nashukuru sana. Inawezekana. Ngoja pia na mimi nitamtaarifu.
Aha. Sawa sawa. Basi nashukuru baba. Nashukuru sana.
Asante, karibu.
Niliwasiliana na RPC asubuhi wakati natoka Singida kwamba nataka tuzungumze juu ya namna ya kupata gari yangu, ile gari ambayo nilishambuliwa nayo tangu tarehe 7 Septemba ile gari imekuwa mikononi mwa polisi na mimi sijawahi kuiona, hata kuitazama tu sijawahi kuiona. Kwa hiyo nilikuja ili nizungumze na RPC, wanionyeshe, niione ilivyoharibiwa, alafu tuzungumze utaratibu wa namna ya kuirudishiwa gari yangu, kwa sababu nahitaji kuitumia au pengine kuipeleka makumbusho.
Lakini inaonekana kwamba
Pengine ulivyozungumza naye majibu yake alikuwaje mpaka ukaamua kuja hapa?
Na nilizungumza vizuri tuna RPC, aliniambia kwamba kuna ajali imetokea Kongwa, akaniambia anatoka huko, akifika basi nije tuonane. Kwa tulizungumza vizuri tuna RPC, wala sio hakuna zengwe.
Ndio. Tumeona hapa wakati msafara wako umefika hapa, wasaidizi wake ni kama walikuwa hawana taarifa za kwamba za ujio wako na wakaamua kufanya mawasiliano naye, lakini tumeona hata wamekutoa pale ndani na wakasema usizungumze pale ndani, uje uzungumze huku nje. Hii pengine inaweza ikawa na tafsiri gani kwamba hakuwasiliana nao wasaidizi wake?
Hilo sasa mimi siwezi nikalizungumza kwa sababu kama nilivyosema, nilizungumza na RPC mwenyewe. Nilimpigia RCO wake sikumpata, simu imeita haikupokelewa. Nimezungumza na nikampigia RPC na akaniambia kwamba anakuja. Sasa kama hakuwasiliana nao, then hilo ni swala jingine kabisa ambalo mimi siwezi nikalisemea. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo huwa haviachi kunishangaza mimi. Hiyo hofu ya jeshi la polisi kwa raia mwema kama mimi kuja kuwaona, watu wanaingia hofu ni vitu ambavyo vinanishangaza sana juu ya nchi yetu.
Shauku yako ilikuwa ni uje ulitizame gari lako na pengine uwe na mazungumzo mawili matatu na kamanda wa polisi wa mkoa, na imekuwa ndivyo sivyo kama ulivyokuwa umetarajia. Pengine nini inaweza ikawa tafsiri yako au msemo wako sasa?
Kwanza ukisema imekuwa ndivyo sivyo unakosea, kwa sababu wameniambia kwamba nizunguke zunguke nirudi baada ya muda, RPC atakuwa amerudi. Kwa hiyo si sahihi kusema kwamba wamenizuia au nini, haiko hivyo.
Ndivyo sivyo.
Hakuna shida, hakuna shida.
Shida
Gari ni ya kwangu, sio ya mtu mwingine. Gari haikutumika kwenye uhalifu, gari ilifanyiwa uhalifu, aliyekuwa kwenye ile gari alifanyiwa uhalifu. Ilikuja polisi kwa ajili ya kutunzwa tu. Kwa hiyo hakuna jambo lolote la watu kuwa na hofu juu ya mimi kuja, ya raia kama mimi kuja nini? Kuja kwa RPC.
Kwa kauli yao hiyo ya kwamba pengine uzunguke zunguke ukimngoja RPC, wewe upo tayari?
Kabisa, sina shida.
Okay, kwa hiyo uko tayari kusubiria?
Nimekuja kwa mema tu.
Sawa,
Nimekuja kwa mema tu. Nitasubiri. Kuna ajali watu wamekufa huko Kongwa na RPC ndio mwenye mkoa wake. Kwa hiyo kuna shughuli muhimu zaidi, nafikiri kuna shughuli muhimu zaidi anayoishughulikia kuliko kuzungumza na mimi juu ya gari yangu.
ndio,
Kwa hiyo nitamsubiri afanye hiyo shughuli yake muhimu, alafu tutazungumza.
sawa sawa.
Hakuna lililoharibika.